Ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya na kama kawaida na kusomea kurasa za mwisho na zile za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Kagere makipa wanamkoma. Ni pale ambapo aliweza kutupia magoli mawili na kuweza kuipa ushindi Simba katika mchezo dhidi ya Mbeya City uliopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Huyo ni Meddie Kagere. Na habari nyingine katika gazeti nasema mwingine TFF afungiwa maisha, adai uchaguzi umemponza. Na habari nyingine nasema Miss Tanzania kubeba Toyota Crown. Ni katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Kagere anatisha aisee. Ni baada ya kutupia magoli makali kabisa ya vichwa ndani ya uwanja wa Taifa dhidi ya Mbeya City. Na habari nyingine nasema Yanga yajiapiza Rwanda, yajiapiza kwamba lazima ishinde ili iweze kuweka heshima. Na habari nyingine katika gazeti nasema zengo la Masoud Djuma noma, uongozi Simba Sports Club wafunguka waonya. Ni pale ambapo Simba waliweza kukanusha kuwa hakuna kitu kama hicho, kuwa kocha Masoud Djuma ataweza kutimuliwa ndani ya kikosi hicho, lakini gazeti nasema kuwa uongozi wafunguka waonya. Na habari nyingine nasema Miss Tanzania kuvalishwa taji la milioni 6. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Kagere kila cross bao Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema waamuzi janga jipya ligi kuu bara. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema draw mabingwa Ulaya, vigogo Real Madrid, Atletico, Barcelona, Manchester City, Juventus watenganishwa sasa kuamuliwa. Basi kumalizia kusoma gazeti hili, ewa habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Okwi alia benchi kuipaisha Simba. Na habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe nasema Marcelo amshangaa Lopetegui wakishinda. Hilo gazeti Nipashe. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Kagere hazuiliki. Kagere hazuiliki ni baada ya kutandika magoli mawili yote kupitia kichwa chake na kuweza kuipa pointi 3 muhimu kabisa Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga kuivaa Rayon Sports bila shishimi. Na habari nyingine nasema shabiki avuruga tamasha la Jay-Z Beyonce jukwani. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo likipambwa na habari kubwa inayosema hili gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema kusepa kwa Masudi. Kusepa kwa Masudi, kumbe tatizo ni Mbelgiji tu. Kumbe tatizo ni Mbelgiji tu. Kagere anawapa shangwe la kibabe Simba. Simba 2 Mbeya City 0. Hili ni gazeti la Mwanaspoti likisema kuwa kusepa kwa Masudi, kumbe tatizo ni Mbelgiji tu. Na Kagere awapa Simba, Kagere awapa shangwe la kibabe Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema mechi moja tu Katwila maneno kibao. Spurs yamweka Mourinho pa kutokea. Ni baada ya Manchester United kukubali kipigo cha magoli 3-0 tena ikiwa nyumbani, hivyo kuweza kumuonyesha mlango wa kutokea Mourinho kwa baada ya kupata kipigo hicho cha pakamwizi ama cha mbwa koko. Noma, Yanga yaleta pacha wa Makambo. Haya, ni habari nyingine usajili kwamba Yanga sasa yajiandaa kumdondosha pacha wa Makambo. Ina maana ile swala la mabao pale mbele lisiwe tatizo tena, kwamba kila mmoja atakuwa ni kutupia tu. Habari nyingine katika gazeti nasema kombe la shirikisho Jumatano, Rayon Sports versus Yanga saa 1 kamili usiku Nyamirambo, katika uwanja wa Nyamirambo huko nchini Rwanda. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema hawafungiki, ukuta wa mamilioni Liverpool dakika 270 bila kufungwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Spurs yamweka Mourinho mlango wa kutokea. Hiyo ni Spurs baada ya kutandika Manchester magoli 3-0 tena nyumbani, basi wamemwekea mlango wa kutokea au wamemfungulia mlango wa kutokea Mourinho, na yule aliyekuwa anataja sana kutoa Manchester United basi huenda akatoa kwenda kurithi mikoba ya Mourinho ambaye naye si mwingine ni Zinedine Zidane aliyekuwa akifundisha Real Madrid. Basi gazeti la Mwanaspoti ndio linahitimisha kurasa za mbele za magazeti na zile za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kwa uchache. Ili kuendelea kupata habari za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili.